Yes, Young Africans pongezi kwanza kwa kufanikiwa kuingia hatua ya robo fainali. Hii ni kwa mara ya kwanza katika historia ya kuanzishwa kwa klabu hii ya Young Africans imeweka rekodi ya kuingia hatua ya robo fainali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa najua wengi watakuwa na maswali mengi. Nafikiri kama una maswali mengi ya kujiuliza, tembelea katika peji ya Instagram ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, ama ile ya Twitter, utaona hii ni kwa mara ya kwanza CAF wanawatambua Young Africans kutinga hatua ya robo fainali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni baada ya kukusanya alama 8 kwenye kundi D mbele ya CR Belouizdad wenye alama 5, lakini vinara wakiwa ni timu ya Al Ahly ambao walikwisha kata tiketi baada ya kushinda mechi yao iliyopita dhidi ya Medeama. Sasa kuna vitu vingi ambavyo watu wengi hawajavigundua kiufundi, kiukweli hapa mimi nitavitizama vitu vitano ambavyo vimewafanya Young Africans kukata tiketi ama kushinda kwa idadi kubwa ya magoli dhidi ya CR Belouizdad ambao waliwafunga kwa magoli mengi, magoli 3 katika mechi ya kwanza kule nyumbani kwao Algeria. Kwanza naanza kwa kumpa pongezi Miguel Gamondi, tactical master, kwa sababu ni kocha ambaye ameonekana kuwa na mbinu nyingi sana, ama ni kocha ambaye amekuwa na IQ kubwa ya kumsoma mpinzani anavyokuja, then na yeye anaingia na mkakati wake, na amekuwa akishinda magoli mengi. Na atolea mfano katika mechi zilizopita timu nyingi zimefungwa goli 5 na Young Africans. Tawagusa KMC, JKT Tanzania, hata Simba pia nao walifungwa goli 5 na Young Africans. Hii ni kwa sababu Gamondi amekuwa akisoma sana wapinzani wake na akigundua udhaifu wako ndo hapo hapo anapokuadhibia. Na takupa mfano mzuri, wakati wanaenda kwenye dabi ya Simba na Yanga, Gamondi alichukua muda katika moja ya mechi ya Simba akawa uwanjani, kuna baadhi ya vitu alikuwa akivinakili akiandika, lakini uliona kilichokuja kutokea kwenye mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Tuachane na hiyo kwa sababu sio muktadha ambao nimepanga kuuzungumzia hapa. Nilisema nitazungumzia vitu vitano ambavyo vimewapa ushindi Young Africans katika mechi dhidi ya CR Belouizdad, ushindi wa goli 4-0 na kukata tiketi kuingia hatua ya robo fainali. Kwanza, kama ulikuwa hujagundua, Young Africans wamebadilika sana kutoka mechi zilizopita. Baada ya break ya CAF kupisha michuano ya AFCON, Young Africans walirudi kwenye ligi. Kwenye ligi uliona mechi yao ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar, mechi ikawa kama si nzuri. Matokeo hayakuwa mazuri, hawakufunga goli kule na mechi iliwadodea kiukweli. Sasa nakupa rekodi. Kwenye mechi zilizofuata za ligi wakaanza kugain momentum, wakawa wanashinda mpaka mechi ya mwisho dhidi ya KMC. Na hapa zungushia jina la beki Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons katika mechi zilizopita mfululizo za Young Africans kwenye ligi kuu soka Tanzaniabara, pia mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Muangalie Bakari Nondo Mwamnyeto katika safu ya ulinzi ya Young Africans, wakati pia akikabana na mchezaji Zabona Mayombya wa Tanzania Prisons. Zungushia hapo jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Takuja kuzungumza huko kwenye vitu vitano ambavyo nina kuwasilishia ambavyo vimewafanya Yanga kufaidika na mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Kitu cha kwanza ambacho kimekuwa na faida kwa kikosi cha Young Africans mpaka kupata ushindi huu wa goli 4-0 dhidi ya CR Belouizdad, kwanza ni kuwa na mtu kama Pacome Zouzoua. Hakika ameitendea haki siku hii ya Pacome Day ambayo wanasema wenyewe ni kitaalamu zaidi. Young Africans imependa walichokifanya, walimwandaa kisaikolojia Pacome na amewapa kile ambacho walikuwa wanakitaka kwenye mechi hii. Umeona namna alivyokuwa akizunguka kwenye uwanja na akitendea haki baadhi ya nafasi ambazo Yanga wamekuwa wakizipata. Hajafunga goli, lakini angalia aina ya magoli ambayo ameyatengeneza. Kiukweli amekuwa engine ya team kwenye mechi hii. Alafu sitaki kumzungumza sana Pacome, irejee tena hii mechi, wewe utaona vitu alivyokuwa anavifanya. Utaona uhai wa timu hasa inapokuwa na mpira kwenye eneo la mwisho, Pacome anaibuka na kuwa msaada mkubwa kwa wale washambuliaji wa timu. Tumeona amempa Kennedy Musonda nafasi nzuri ya kufunga goli katika mechi hii. Kitu kingine nilikwambia zungushia jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa hapa ndo nakuja kupa sababu ya kwa nini Young Africans wamefanikiwa sana kwenye mchezo huu. Kocha Miguel Gamondi katika lineup yake kuelekea kwenye mechi hii alimwacha bench Bakari Nondo Mwamnyeto. Hii ni mbinu ambayo ameitumia, imempa faida kwenye mechi hii. Kwanza ndakupa sababu za kwa nini amemwacha Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye bench, anakuja kumtumia kama plan B kwenye mechi kama hiyo, wakati Bakari yeye ni kapteni na tumemwona kwenye safu ya ulinzi ni beki wa kutumainiwa pia, hata msimu uliopita kipindi cha kocha Nabi. Sasa nakupa hii. Ukifuatilia mfululizo wa mechi za ligi, Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na makosa mengi ambayo inaonekana kama psychologically hakuwa okay. Na hii mara nyingi makocha wengi huwa wana anticipate baadhi ya nyakati ambazo wachezaji wao hawako vizuri. Bakari Nondo Mwamnyeto alifanya makosa mengi kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Nakumbuka Zabona Mayombya alikuwa anamsumbua sana, na hata ile kadi aliyopewa ya njano Zabona Mayombya ikaja ikasababisha kadi nyekundu. Ilikuwa lile kosa, mimi binafsi tukirejea kuliangalia, Bakari Nondo Mwamnyeto alielemewa na Zabona Mayombya, na Zabona Mayombya alichezewa faulo kwenye boksi na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwangu mimi naona ilikuwa inatakiwa iwe penalty, lakini tuachane na hiyo, sio mada hii leo. Nilikwambia zungushia jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto pia ni beki mzuri, lakini kuna ile ushapu wa kuanzisha mashambulizi, spidi pia hana, lakini ni beki mzuri wakati unacheza na timu ambayo inapiga ile aerial balls, ile mipira ambayo inakuja ya cross. Ni beki ambaye ni mzuri, lakini ukiwatizama hawa CR Belouizdad kwenye mechi hii, yani kwenye aina ya uchezaji wao hawapigi sana hizo aerial balls, ni wao wa kupiga tu counter attack, kushtukiza, kufunga. Sasa kocha Miguel Gamondi akagundua hili kwamba nikianza na Bakari Nondo Mwamnyeto tapata tabu. Nakupa hiyo kwamba Bakari kwenye kubato, kwenye ukabaji si mbaya, lakini zikifika issue za counter attack ana produce makosa mengi mengi madogo madogo. Nimekwambia rejea kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons, Bakari Nondo alikuwa anaelemewa sana, kuna wakati kwenye ukabaji Zabona Mayombya alimsumbua sana. Sasa kwenye mechi kama hii angetengeneza makosa mengi na kufanya wale jamaa wapate goli kwa sababu ya mpira wao wa kushtukiza, lakini alijua hilo, akaanza na mabeki kama Dickson Job, tunamfahamu jamaa, na kwenye physical battle yuko vizuri, speed pia yuko vizuri, na kufanya maamuzi katika kuamua mpira upige wapi yuko vizuri. Lakini pia akaanza na Ibrahim Bacca katika wale mabeki wa kati. Ibrahim Bacca amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Mimi nafikiri hata pale Yanga atakuwa anaanza kupata ofa nyingi kwenda nje ya nchi. Hata nchi nyingi tu huko Afrika Kaskazini nafikiri wengi watakuwa wamekwisha muona uwezo wake bwana mdogo Ibrahim Abdullah Bacca. Lakini pia akaanza na Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca kama nilivyokuambia hapo. Alafu akaanza na Yao Kouassi pamoja na Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa sio tu ubora wake wa kupiga cross, lakini pia ni senior, ana uwezo wa kuzicheza mechi kubwa. Amekuwa na faida kubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans kama umekuwa ukimfuatilia. Kwa hivyo hawa ni mabeki ambao ameanza nao kwanza kwenye kuanzisha mipira nyuma, kuwe na uhakika, accuracy katika kuipeleka mipira mbele. Yanga walifanikiwa sana hapo na kuwa pressurize pia timu ya CR Belouizdad. Kitu kingine, Miguel Gamondi, tactical master. Yaani mimi nimependa alichokifanya kwenye mechi hii. Tizama kwenye mechi hii, wakati CR Belouizdad wako nyuma kwa goli 3, walifanya sabu kama mbili hivi ambazo zilikuwa zinakuja kuongeza pace kwenye kikosi chao kifunguke sasa kwenda mbele. Wakaacha ule mpira wao wa kubaki nyuma na kupiga cross, washambulie kwa counter attack. Halafu wakawa wanategemea wale mabeki wa pembeni kuwa na spidi. Lakini muangalie Miguel Gamondi alichokifanya. Akamuingiza Augustine Okrah, alafu akamuingiza na Nickson Kibabage. Yaani hawa ni watu ambao huyu atacheza upande huu na huyu upande huu. Huyu ni beki, huyu ni winga. Wanakimbia. Kwa hiyo watawafanya wale mabeki wa pembeni wa timu ya CR Belouizdad wawe busy na wao kukimbizana kulinda, sio kukimbizana kushambulia. Umeona, akapunguza ile hatari ya kushambulia. Kwa hivyo Gamondi alifanikiwa hapo. Hiyo ni sababu ya tatu kwa Young Africans kufanikiwa katika mchezo huu. Sababu ya nne ambayo mimi naiona ni sababu kubwa sana ni accuracy. Ndio maana hapa mwanzo wakati naanza nilizungumza Yanga amefanikiwa kwa kuongeza umakini. Sasa umakini huu tunasema accuracy ipo kwenye maeneo mengi. Umakini na usemea hapa sasa, kuachilia mbali ule umakini wa jumla kwenye kuishape team na kucheza kwa pamoja kuamua matokeo, umakini nao uzungumzia hapa ama accuracy ni kwenye umaliziaji wa nafasi.
Zungushia neno umaliziaji wa nafasi. Umaliziaji wa nafasi nikiwa na maana kwamba Young Africans, ukirejea nyuma kwenye mechi zilizopita, iangalie mechi dhidi ya KMC, wanakosa magoli mengi sana. Yaani Young Africans kulikuwa hakuna accuracy kwenye umaliziaji wa nafasi za mwisho. Zile nafasi za almost goal Young Africans hawafungi. Na ukumbuka mechi iliyopita Clement Mzize anabaki yeye na kipa, yeye na goli anakosa mechi dhidi ya KMC. Na hata leo nafikiri Miguel Gamondi aliliona, ndio maana hakuwa na chaguo kwa wachezaji ambao walimwangusha sana kwenye mechi zilizopita, mfano ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa leo accuracy ilikuwa kubwa kwa sababu gani? Yanga wamepiga mashuti 16. Katika hayo mashuti 16 yaliyolenga goli ni mashuti 8. Na katika hayo mashuti 8 yaliyolenga goli, 4 yameleta magoli. Imagine, yani ni takwimu ambayo imekuwa na faida kwa Young Africans, na nafikiri ni takwimu ambayo imekuwa ni nadra kwa Young Africans kwenye mechi ambazo zimepita, hususan hizi za ligi ya mabingwa. Yani unapata mashuti haya na unapata magoli pia. Kwa hivyo Young Africans walikuwa na uhakika wa takriban 70% katika kila nafasi wanayoitengeneza lazima iwape goli. Big up sana kwa Gwede, pia amefanikiwa kufunga katika mechi hii, nafikiri inamuongezea morali pia kuwa bora kwenye kikosi cha Young Africans. Kitu cha tano na cha mwisho hiki ambacho nataka ujue ni kwamba Young Africans, hata kama wewe ni mwana Yanga ama sio shabiki wa Yanga, naomba uelewe hiki kitu. Young Africans wana faida ya kuwa na mtu kama Khalid Aucho. Hapa simsifii Aucho kwa sababu yeye jina lake ni Khalid na mimi ni Khalid, hapana. Naomba uelewe, watizame Young Africans wanavyocheza wakiwa na mtu kama Khalid Aucho. Timu ikiwa inashambuliwa ni mtu wa kuvunja vunja sana ile mipango ya timu pinzani na kurejesha nyuma. Waangalie Young Africans msimu huu katika mechi yao ya ligi kuu dhidi ya Coastal Union. Ile ilikuwa ni mechi ya kindava sana. Coastal walikuwa wana battle sana na Aucho, lakini Aucho ana uwezo wa kudepressurize game na akacheza mpira. Kuna wakati mechi inakuwa ya kihuni, Aucho atacheza kihuni na kuvunja vunja tu ile mipira ama mbinu za timu pinzani. Aucho anapiga mpira mkubwa sana na hata leo uliona alivyovunja vunja ile mipango ya timu ya CR Belouizdad na wasiweze kufanikiwa kupita katikati. Kuna mbinu yao ni kukaa nyuma na kupiga mipira mirefu, kushambulia kwa kushtukiza na kupata magoli. Lakini kwenye mechi hii unaona mbinu hiyo baada ya kutofanikiwa wakaanza kuwa wanaweka mipira chini, wanataka kupita katikati, lakini walishindwa kupenetrate kwa sababu Young Africans walikuwa imara kwenye mechi hii na kujua ujanja wao. CR Belouizdad wakawakamata. Belouizdad wameingia kwenye mfumo, wamekula chuma 4. Big up sana kwa Young Africans kwa kuweka rekodi hii kwa mara ya kwanza wao kuingia kwenye hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Mimi mwisho nimalize tu kwa kusema jamani, yule Pacome Zouzoua msimfananishe na Chama. Kwa sababu gani? Mi naona Pacome Zouzoua ana uwezo mkubwa sana na ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi kuliko vile alivyovifanya Clatous Chota Chama. Najua wengi mna maoni tofauti na wengi ni mashabiki wa Simba na wa Yanga, lakini ifike mahala tuache ushabiki wa Simba na Yanga, tutizame aina ya uchezaji. Kwanza, Pacome ana muda mwingi sana wa kufanya zaidi ya hivi anavyovifanya. Umeona kwenye mashindano haya, tangu mechi ya kwanza ya makundi ana perform yeye, mechi ya pili ana perform yeye, mechi ya tatu ana perform, mpaka hii mechi ya tano unaona Pacome amekuwa na msaada mkubwa sana katika ushindi wa Young Africans kwenye mechi zake, na bado unaona aina ya nafasi anazozitengeneza na yeye mwenyewe ana score. Lakini kwa Chama of course ana uwezo mkubwa na ninakubali, lakini muda unaenda kwa Chama hawezi kufanya kama alivyo, yani Chama mwenyewe anashindana na uwezo wake. Yani Chama yule aliyepita na huyu wa sasa kuna vitu vimepungua nafikiri. Sasa kama unataka kumfananisha Pacome na Chama, muangalie Chama yule tangu Simba inavuka kwenda hatua ya makundi kwa kuwatoa Nkana Red Devil uwanja wa Mkapa, yule ndo Chama wa kumfananisha na Pacome Zouzoua. Mwisho kabisa inatosha. Mimi maoni yangu ni hayo na uchambuzi wangu ni huo. Nafikiri wewe ambao una mtizamo tofauti unaweza ukaandika comment hapo kwenye comment section na mimi nitakuwa na reply vizuri. Ila kikubwa jamani, tusiandike matusi. Najua Watanzania wengi huwa tunapenda sana tukipata platform ya kuandika tunataka tuandike matusi na nini. Tusiandike matusi, tu comment kistaarabu na tuheshimu mawazo ya watu.
Haya ni mawazo ambayo mimi nimeyatoa mimi kwa jicho langu, kwa taaluma yangu nilivyosoma, na hii taaluma ya ukocha pia nimepitia kwa uwezo mdogo nilokuwa nao, na kuna baadhi ya makocha wale ambao ni experts wananisaidia kuniongezea umakini na ubora katika kazi yangu. Ndio maana nimekufaidisha na wewe kwenye hiki ili uweze kuwa na jicho la tatu la kuona mambo mengi. Naamini utakuwa ukiangalia mpira hakuna kitu kinachokutatiza. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalidi Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.